Mikubwa zaidi barani Afrika. Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai na kuiona kwa mara ya kwanza Tanzania yetu inapata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa, mashindano ya CHAN. Tulikuwa tukiona mataifa mengine yakiandaa, tulikuwa tukitamani na sisi wakati huo ufike, lakini muda umefika na sisi tunakwenda kuandaa, tunakwenda kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN. Tuna kila sababu ya kuipongeza serikali yetu ya Tanzania na tuna kila sababu ya kupongeza uongozi wa shirikisho la kandanda Tanzania kwa kufanya mchakato huu na hatimaye tumepata nafasi hii ya kwenda kuandaa na kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN. Kuandaa ni jambo moja, lakini kufanya shindano hilo kuwa bora nchini kwenu ndio jambo ambalo limesalia kwetu hivi sasa. Maana yangu ni kwamba tunawajibika sisi wa Tanzania kwenda viwanjani kwenda kushuhudia michuano hii wakati inafanyika. Mataifa mengi ya Afrika wanafahamu ya kwamba Tanzania ni kitovu cha mpira wa miguu. Sasa wamekuwa wakisikia hivyo kwenye vyombo vya habari. Umefika muda wakaenda kuwaonesha kwa vitendo ni kwa namna gani sisi ni machizi soka kweli kweli. Na tunawaoneshaje hilo? Kwa kwenda uwanjani kwenye kila mechi ambayo inachezwa. Hata kama anacheza Burkina Faso na Senegal, wao unaenda tu uwanjani ili mradi waone ya kwamba sisi tunapenda mpira kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Tanzania, shime tuwaombe na niwaombe tuhakikishe kwamba tunakwenda viwanjani kwenda kuiangalia michuano ya CHAN. Twende tukaionyeshe Afrika ya kwamba hawakukosea kuleta michuano ya CHAN hapa, lakini vile vile waanze kujiandaa mapema. AFCON ndio itakuwa ya moto zaidi. Lakini nguvu kubwa zaidi tunapaswa kuiweka kwenye timu yetu ya taifa Tanzania, na nguvu kubwa zaidi ya zaidi tunapaswa kuiweka tarehe 2 ya mwezi wa 8 kwenye mechi ya ufunguzi. Kwenye mechi ya ufunguzi ndiko ambako inaonesha dira ya mashindano husika. Kwa hiyo kwenye mechi ya ufunguzi, ndugu zangu wana Mbagala na Watanzania kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi, Watanzania wote twende tukaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wanatuhitaji sana nyakati hizi, wanatuhitaji, twende tukawatie moyo, twende tukapambane kwa pamoja kulibakisha kombe la CHAN. Na mimi niwaambie tu ndugu zangu, kombe la CHAN kubaki hapa nyumbani Tanzania inawezekana kulingana na ubora wa wachezaji tuliokuwa nao safari hii. Lakini peke yao hawataweza kutimiza ndoto hiyo bila sisi mashabiki kuwaunga mkono na kujitokeza kwa wingi uwanjani, hasa hasa mechi ya ufunguzi. Mechi ya ufunguzi ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huo. Na tunapataje ushindi? Kwa kila Mtanzania kutoa mchango wake na kwenda uwanjani siku hiyo. Ukiangalia mataifa yote ambayo yanashiriki michuano ya CHAN, Tanzania ligi yetu inashika nafasi ya 4 Afrika. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya sisi kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba ligi yetu ni ligi bora, ligi yetu ni ya 4 kwa Afrika, hivyo tuna uwezo wa kushindana na tukafanya vizuri kwenye michuano ya CHAN. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe, niwaombe sana, niwaombe tena, twendeni tukawaunge mkono vijana wetu, twendeni tukawasapoti vijana wetu. Mohamed Hussein Tshabalala mbavu ya kushoto anatutegemea sana sisi uwanjani siku hiyo. Twendeni tukampe nguvu, akapambana anavyoweza kupambana, Tanzania tupate matokeo mazuri. Yeye pamoja na wengine wote wanatuhitaji sana siku hiyo. Twendeni tukawashangilie, Tukawatie moyo, na tukiingia uwanjani hakuna kukaa kinyonge, ni shangwe mwanzo mwisho mpaka tupate ushindi katika mchezo huu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Mbagala na Watanzania kwa ujumla, niseme nimefurahi sana kuja kujumuika nanyi hapa hii leo. Nguvu kubwa ya mpira wa Tanzania, mashabiki wengi zaidi wanaokwenda uwanjani hasa Benjamin Mkapa wanatokea wilaya ya Temeke, wanatokea Mbagala. Kwa hiyo ninyi watu wa Mbagala, hii CHAN ni ya kwenu. Ninyi watu wa Temeke, hii CHAN ni ya kwenu, msituangushe. Namna ambavyo mnakwenda kwenye mechi nyingine na kwenye mechi hii mnapaswa kutoa nguvu zenu hivyo hivyo kwa kwenda uwanjani. Ushindi wa Tanzania unategemeana na kuja kwenu uwanjani, unategemea na nguvu yenu mashabiki wetu. Muda huu sasa tunaachana na kila kitu, akili yetu yote, focus yetu yote inaelekea kwenye michuano ya CHAN, inaelekea kwenye kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Najua wanangu wa Simba Sports mna shauku kubwa ya masuala ya usajili, lakini niwaambie tu kwa sasa tunaweka pause kidogo kwenye mipango ya usajili. Sio kama usajili hauendelei, tunaendelea, lakini mipango ya kutoka hadharani tuna mute kidogo. Kwanza tunawekeza nguvu kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Tukimaliza hapo, tunaanza kudondosha mashine moja baada ya nyingine, na mwaka huu linakuja nyumbani. Ubaya haupendi eh? Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tayari tulikuwa tushaweka maneno, lakini si mbaya tukarudia kwa ajili ya kukumbushana. Lakini Christina, una kila sababu ya kuishukuru CHAN na Taifa Stars. Leo umezungumza mbele ya naibu waziri. Ungekuwa zako Tabora huko usingepata fursa kama hii. Mimi mwenzio nimeshamzoea sana, nimesafiri naye Morocco, South Africa, Zanzibar, kote huko nilikuwa karibu na naibu waziri. Wewe kwa mara ya kwanza unapata nafasi ya kuwa na mtu mkubwa katika nchi yetu kwa sababu ya CHAN, kwa sababu ya Taifa Stars. Vinginevyo ungekuwa zako Uyui saizi unapambana na walima asali. Sema asante Taifa Stars.
Yaani swala ni kwamba
Sio muda wa majibizano. Wewe shukuru tu.
sijibu sasa, mimi sikujibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Tabora United, si ndio? Tabora United msimu ujao ninaamini tutapanda wote ndege moja, tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Yaani Mwenyezi Mungu akijalia tukiwa na pumzi na uzima, sisi na sisi Tabora ndio ambao tutakuwa timu ya kwanza Tanzania hii kwenda kuleta kombe aidha la klabu bingwa ama michuano ya shirikisho. Msicheke jamani, mimi nawaambia ni ukweli kwa sababu amenichokoza. Mimi nilikuwa nazungumzia mambo ya Taifa Stars tu. Sasa yeye kaenda kunichokoza kwenye timu yangu ya Tabora. Na mimi ndo namwambia kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, tuombe Mwenyezi Mungu atupe pumzi. Sisi tumetenga bajeti ya bilioni 5 kufanya usajili. Na hiyo bilioni 5 Mheshimiwa Naibu Waziri, ndo nakwambia kabisa kwamba Tabora msimu ujao tunachukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia tutachukua kombe la michuano ya CRDB Bank Federation, lakini na cha tatu sisi ndo tutakwenda kuitangaza Tanzania baada ya kuleta kombe katika michuano miwili, moja wapo lazima kombe lije hapa. Kwa hiyo Ahmed Ally, mimi nasikia sawa faraja, lakini naamini msimu ujao tutazunguka naye sana na ataenjoy. Na mimi mheshimiwa nakukaribisha Tabora, nakukaribisha sana Tabora, karibu sana.
Kupata vichekesho kama hivi unabonyeza 5. Ndugu zanguni, tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo linaikabili timu yetu ya taifa ya Tanzania, nalo si jingine ni ushiriki wa michuano ya CHAN. Tayari viongozi wetu wameshatimiza wajibu wao Wajibu wao ilikuwa ni kuomba kushiriki michuano hii, wakapambana. Nchi nyingi zilikuwa zikihitaji kuandaa mashindano haya, lakini kutokana na uimara wa serikali yetu na uimara wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tukashinda tenda hii na tukapata nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Wao wameshatimiza wajibu wao. Palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania, ni kwetu sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba walipigana vita ambayo ndani yake ina uhalisia, na uhalisia wake ni sisi kwenda uwanjani kuandika mechi zote ambazo michuano ya CHAN itakuwa inachezwa. Haijalishi iwe ni Tanzania, iwe ni timu yoyote ile, ili mradi ni Benjamin Mkapa ama uwanja wa Amani kwa kule visiwani Zanzibar. Jukumu letu sisi ni kwenda uwanjani kushuhudia mechi hizo. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo linabeba thamani ya mashindano haya na itabeba thamani ya Tanzania ni mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, kwa maana ya mechi ya ufunguzi. Tunapaswa kwenda kuipamba Benjamin Mkapa, kwenda kuifanya Benjamin Mkapa ikameremeta kwa jezi yetu ya bluu siku hiyo. Kila Mtanzania, kila mwanambagala ahakikishe ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 anakuja Benjamin Mkapa kuja kuhanikiza tukio la ufunguzi. Ndugu zanguni, hii ni heshima kubwa mno kwa nchi yetu. Hii ni heshima mno kwa taifa letu. Tuna kila sababu ya kuipokea heshima hiyo na kuionyesha kwa vitendo. Hili ni tukio ambalo kujirudia kwake pengine miaka 50 ijayo. Sasa nani ana uhakika hapa miaka 50 atakuwepo? Na hata kama utakuwepo, utakuwa mpunga umeshainama, unaweza usiende tena Benjamin Mkapa. Sasa hivi tuna nguvu, tuna afya. Ndio wakati wa kushiriki katika historia hii, kwenda uwanjani, kwenda kuhanikiza katika tukio hili. Ndugu zangu wana Mbagala, sisi tunasifika ni taifa la soka, na taifa la soka sio midomoni tu na kwenye vijiwe. Taifa la soka maana yake ni watu kwenda uwanjani mechi zinapochezwa, haswa haswa mechi za Tanzania na haswa haswa mechi ya ufunguzi. Na ndugu zanguni, tuhakikishe ya kwamba kila anayekuja uwanjani anakuja na jezi ya timu ya taifa Tanzania. Tukiangalia majukwani, ionekane kweli timu ya taifa Tanzania inacheza. Sisi hapa Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora, ndiyo timu yenye jezi nzuri Afrika nzima. Lakini kwenye michuano ya CHAN tusivae jezi zetu za Simba, tuvae jezi za timu ya taifa Tanzania. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, asante kwa kunipa nafasi tena ya kuzungumza. Niseme ndugu zanguni, hii CHAN ni ya kwetu na isiishie tu kuwa ya kwetu, na kombe lenyewe tunalihitaji vile vile. Ili tulipate, tunahitaji mchango wa kila mtu, tunahitaji mchango wa kila Mtanzania, tunahitaji ubingwa wa CHAN msimu huu. Asanteni sana.